Yeah. Mambo vipi? Betting Brain tena season 2. Tumerudi baada ya matatizo kadhaa ambayo yalikuwa yamemkuta ndugu yetu Sativa. Na kama tunavyofahamu Sativa ni mmoja kati ya watu ambao ni sponsor ambaye ana sponsor sessions za Betting Brain. Kwa hiyo season ya kwanza ilishia njiani, ya pili haikuweza kuendelea kutokana na hayo matatizo, lakini tuko hapa saizi, sessions zitaendelea kama kawaida. Betting Brain season 2, betting to be murdered. Niko hapa Taivina James Vina Maboom Mamposa wa betting, Slim Shady wa kodi, majina mengi kama nywele za Samson. Leo nataka niwaletee option kama 10 hivi ambazo ni special, ukitoa hizi option za direct win kama over, both team to score, ya double chance, direct win na nyinginezo. Sasa kuna option nyingi tu ambazo unaweza ukabetia na ukaweza ukaboom baadhi ya slip. Sasa option hizo unazipata kwenye makampuni baadhi, sio makampuni yote. So nisikilize kwa makini, nitakutajia hizo option alafu mwishoni nitakwambia hizi options zinapatikana kwenye makampuni yapi. Baada ya hapo itakuwa ni ku place slip na kuboom. Euro imepita, saizi hakuna international break tena, hakuna international break nadhani mpaka Machi kutakuwa na international break tena, kwa hiyo muda ni mrefu kidogo. Ligi tutakuwa nazo sana sana. Kwa hiyo wewe kama mkamalia inabidi ujue ni option zipi ambazo zitakusaidia wewe kuboom, kwa sababu kuna timu ambazo ni kubwa saizi ukibetia option za kawaida kama direct win, magoli, unaona kama Man City amepigwa games 5 mfululizo. Man City anapigwa games 4, anashindwa kutoa hata both team to score, anashindwa kutoa hata over 0.5 plain, anashindwa. Kwa hiyo lazima tucheze kwenye option tofauti tofauti ili tuweze kujua ni namna gani ambayo tunaweza tukaboom kwenye mikeka ambayo tutakuwa tuna place kwa kipindi hiki. So mi nataka nikupe option, special option kama 10 hivi ambazo wewe mkamalia utaweza kubetia na kujipatia maokoto kwenye slip tofauti tofauti. Bila kupoteza time, nataka nianze. Option ya kwanza inaitwa the ball hit the wall after the free kick. Utaweka no. Hiyo option maana yake kwenye faulo zile ambazo zinakuwa zimekaribiana na boxi, kunakuwa na fence ambao anakuwa ameweka kwa ajili ya kuzuia mpira, ile free kick ambayo iko karibu na goli, ili isiweze kuingia direct. Kwa hiyo hii option maana yake mpira utakavyopigwa kwenye ile free kick, ule mpira usigonge ile nguzo za watu ambao wanakuwa wamejipanga pale kwa ajili ya kuzuia ule mpira. Sasa hii option utaichezea kwenye games zipi? Unaangalia kwenye timu kama Man City wana mafundi wa kupiga faulo. Timu kama Man U yuko Bruno pale. Timu kama Madrid wako akina Valverde pale wanapiga faulo fresh sana. Kwa hiyo wale hawawezi kubabulizia ukuta. Kwa hiyo beti hiyo option wape washikaji.
I mean utaweka no. Yani the ball hits the wall after the free kick, weka no, manake mpira usibabulizie pale. Manake kama hiyo timu ina mafundi kama Man City, Madrid, Manchester United na nyinginezo, ukiweka no manake au mafundi hawezi kubabulizia ile fence, na katika dakika 90 faulo za karibu na box zinaweza zikatokea tatu au mbili. Kwa hiyo sio rahisi sana au kubabulizia, na uzuri hii option inakuwa na odds kubwa kidogo, 1.4, 1.5 na kuendelea. Option ya kwanza. Option ya pili, a yellow card for time wasting, utaweka no. Maana yake usiwe na kadi ya njano ambayo itatokea kwa kupoteza muda. Kama zitakutokea kadi za njano hata kama ni 10, lakini kwenye hizo kadi hakuna kadi ambayo imetokea kwa ajili ya kupoteza muda, basi mkeka wako utakuwa unapumua na unaelekea kuboom, kwa sababu kadi itakayohesabiwa ili ichane mkeka ni ile tu kama mtu amepewa kwa ajili ya kupoteza muda. Na mara nyingi option kama hii inachana ikitokea kipa ndo amepoteza muda, maana wanaopoteza muda mara nyingi ni makipa, ndo huwa wanapewa hii kadi. Kwa hiyo ni mara chache sana makipa kupokea kadi za njano kwa ajili ya kupoteza muda. Kwa hiyo ni option fulani hivi ambayo ni simple na ni rahisi kuboom. Option ya tatu ni over 0.5 in 5 minutes. Faulo hiyo maana yake ni katika dakika 5 za kwanza itokee faulo. Hii option utaichezea kwenye games gani? Kuna ligi ambazo zinacheza faulo sana. Ligi kama La Liga wanacheza sana faulo. Ligi kama Bundesliga wanacheza sana faulo. Ligi za Brazil na Argentina wanacheza sana faulo wale washikaji. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 tu faulo inakuwa ishapatikana tayari. Kwa hiyo ukiweka over 0.5 faulo in 5 minutes tayari mkeka wako unakuwepo umeboom. Option ya nne ni ball will enter the net but a goal will not be awarded. Utaweka no. Maana hii option maana yake ni kusiwe na mpira ambao utaingia golini alafu refa aseme ni offside. Yaani mpira uingie wavuni alafu refa aseme ni offside. Maana yake kama ikitokea kuna mpira ambao umeingia golini refa akasema ni offside, maana yake mkeka utakuwa umechanika. Lakini kama hutotokea mpira wa hivyo, maana yake hii hapa ni boom, mkeka unakuwepo tayari umetiki. Kwa hiyo ni mara chache sana mpira kuingia wavuni na refa kusema sio goli au VAR labda itumike waseme ni offside. Ni mara chache sana. So hii ni moja kati ya option ambayo pia ni rahisi sana kuboom mikeka tofauti tofauti. Option ya tano ni brace. Utaweka no. Maana hii option ni mchezaji mmoja asifunge magoli mawili. Kwa hiyo kama kwenye game yakitokea magoli matatu, katika hayo magoli matatu hakuna mchezaji aliyefunga magoli mawili, mkeka unakuwa umetiki. Yani hii option mara nyingi huwa ni nzuri ukibetia kwenye hizi timu ambazo ni ndogo ndogo, ukiachilia zile big teams, kwa sababu zile big teams zinakuwa zina matop scorers. Kwa hiyo ni rahisi sana kufunga mchezaji mmoja kufunga magoli mawili, hat-trick na kuendelea. Kwa hiyo ukicheza kwenye hizi teams ndogo ndogo, hii option ni hela sana. Kwa hiyo utaenda kwenye option moja inaitwa brace, utaweka no. Ukiweka no, maana yake umekataa kusiwe na mchezaji ambaye atafunga magoli mawili. Hizi timu ndogo ndogo mara nyingi Yani mastreka wao hawafungi hat-trick wala magoli mawili, ni mara chache sana. So ni option fulani ambao ni rahisi pia kuboom. Option ya sita ni goal interval, dakika 86 mpaka 90 utaweka no. Maana ya hii option manake katika dakika ya 86 mpaka 90 kusiwe na goli. Kwa hiyo utakula mkeka kwa dakika hizi 5. Hii option ni nzuri kuibetia kama kuna timu ambazo ziko kwenye cup au zipo kwenye ligi pengine zinafuatana, au kwenye hizo timu moja inatafuta pointi 3 muhimu au zote zinagombania pointi 3 muhimu. Ni rahisi sana hii option kuboom kwa sababu kuanzia dakika ya 80 kama kuna timu ambayo tayari imeshaongoza, dakika ya 80 inakuwepo ina defend na paki basi. Kwa hiyo dakika ya 86 mpaka dakika ya 90 sio rahisi sana kutokea hilo goli. Kwa hiyo at least inakuwepo ni rahisi yani mkeka kama huu hapo ukiweka hii option kuboom, kwa sababu utasikilizia mkeka kwa dakika 5 tu. Kwa hiyo ndani ya dakika 5 kama goli halijatokea dakika 86 mpaka 90 inakuwa ni boom. Option ya saba, injury time goal in at least one half, utaweka no. Maana hii option haifanani, haitofautiani sana na option iliyopita. Hii maana yake kusiwe na goli kwenye dakika za nyongeza. Mara chache sana kutokea goli kwenye dakika za nyongeza, ni mara chache sana. Kwa hiyo ni rahisi hii option kama ukiweka no, kusiwe na goli kwenye dakika za nyongeza, ni rahisi sana kuboom mkeka wako. Kwa hiyo moja kati ya option ya kinyamwezi sana. Mimi ni big fan wa hii option na huwa inanipa sana hela sometime. Option ya nane ni score draw. Score draw utaweka no. Score draw no maana yake ni kusiwe kuna draw ya magoli. Kusiwe na draw ya magoli. Kwa hiyo mechi ikiisha bila bila, mkeka umewini. 2-1 mkeka umewini. Tatu ngapi mkeka umewini. Ili mkeka uchanike inatakiwa hiyo mechi ishe 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, 5-5 na kuendelea. Tofauti na hapo, matokeo mengine tofauti na hayo, mkeka unakuwa umeboom. Kwa hiyo ni option fulani hivi ambao ni nyepesi na unaweza ukaboom pia. Option ya tisa, goal from outside the penalty area, weka no. My favorite option hii hapa, option ambayo inakuwa na odds nyingi alafu ni rahisi sana kula hela ni hii hapa, kwa sababu hii option matokeo hata kama yakiisha bila bila, still unakuwa umekula. Ili mkeka huu uchanike, inatakiwa litokee goli ambalo litafungwa nje ya boksi. Kama hakutakuwa na goli lililofungwa nje ya boksi, option hii inakuwepo ni boom. Unawezaje kujua kama mechi hii kutakuwa na goli la nje ya boksi au kusiwe nalo? Kuna baadhi ya timu zina wachezaji ambao wanapiga sana magoli ya mbali. Madrid kuna Valverde, kuna Bellingham, wale wanapiga magoli ya mbali, so hiyo option sio sahihi kwa ile timu. Man U, Bruno Fernandes anapiga mbali sana, so hii option pia nayo sio salama kwa Man U. Man City, Kevin De Bruyne anapiga sana mashuti ya mbali na magoli ya mbali mengi kafunga, so option hii pia sio safe. Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ambazo unaziescape tu, lakini timu zingine zote zilizobaki hii option ni hela sana, magoli mengi yanafungwa ndani ya box. Option ya mwisho, Option ya mwisho ni medical team to enter the pitch, utaweka yes. Hii option maana yake mchezaji akiumia, madaktari waingie uwanjani kwenda kumtibu au kwenda kumwangalia. Kwa hiyo kama mchezaji hata ikitokea amechoka amekaa chini, wale madokta wakaingia tu uwanjani kwenda kumnyenyua, maana yake hii option inakuwepo imeboom. Na uzuri wa hii option huwa inakuwa na odds nyingi kidogo. Kwa hiyo ni option ambayo wewe kwenye mpira mechi nzima unasubiri tu mchezaji aumie, wale madaktari waingie uwanjani kwenda kumcheki. Baada ya hapo ukacheki kwenye mkeka wako ukute ni wini na uvute mchele wako, usubiri kwenda kucheza mikeka mingine. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka niwape options 10 ambazo mnaweza mkajibetia wenyewe, washikaji kibao. Nadhani binafsi kwa mimi hapa binafsi sijajua kwa wengine, mimi naamini washikaji wengi wanaweza kubeti, lakini kinachowachanganya huwa ni lugha ya kusoma option. Kwa hiyo hiyo inapelekea kucheza, yani wao kujibana kwenye masoko machache. Ndio ile unakuta mtu anacheza labda ashinde fulani, anacheza over, anacheza double chance, anacheza under, anacheza both team to score. Hizo yani kuto kusoma options kuna mbana yeye kuwa na masoko machache. Kwa hiyo asipoona masoko ya kubetia kwenye hayo masoko machache, anashindwa kubetia masoko mengine. So mimi naamini betting inakuwepo ina urahisi kidogo kama ukiwa umeweza kusoma option nyingi nyingi kidogo. Mimi na option zaidi ya 500 400 kichwani ambazo ni zingine ndakujaga nizilete kwa sababu kuna option nyingi. Kuna option kama dakika ngapi, yani kipindi cha kwanza kiwe na dakika za nyongeza 2 na kuendelea, odds 1.9, odds 2 sometime. Kuna option kama goalkeeper to win the goal. I think ni sikumbuki inasemaje vizuri, ila ni option ambayo inahusisha kusiwe na goli ambalo golikipa, yani mchezaji ambaye anafunga akipiga ule mpira usimguse kwenye zile gloves golikipa mpaka kuingia. Kwa hiyo ili mkeka uchaniki, natakiwa goalkeeper ule mpira upangulie ndani na gloves zake. Kuna option kama option kocha asipate kadi, mchezaji anaingia sub asifunge, sekunde 10 baada ya kuona kupigwa kusiwe na goli. So option ni nyingi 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 nyingi. Kaa mitaa hii hapa. Betting Brain session namba 2 ndo aletea option nyingi tu. Kaa mitaa hii tuendelee kuboom slip tofauti tofauti. Pia unaweza kama una shida nyingine tofauti na hizi option, pia unaweza ukanicheki mimi. Instagram natumia Taivina, X Twitter natumia The Real Taivina, lakini pia kwa WhatsApp sipo, lakini unaweza ukamcheki mwanangu ambaye ana access na mimi. Utamcheki Prolific au Will Tips, atakusave kama kwa issue nyingine yoyote, lakini mimi utanicheki tu X na Instagram, natumia Instagram natumia Taivina, X natumia The Real Taivina, au unaweza ukawacheki Betting Brain wenyewe, au unaweza ukamcheki Sativa 17, au unaweza ukamcheki Prolific WhatsApp kwenye namba 0674235103, 0674235103. Hiyo unaweza ukamcheki Prolific au Will Tips kwa WhatsApp kama utakuwepo una issue nyingine, lakini kama utakuwa na issue na mimi unaweza ukanicheki kwenye hiyo mitandao miwili.
Betting Brain session namba 2 leo ilikuwepo ni option 10 za kibabe ambazo utaweza kujibetia na kupata maokoto. Lakini sasa option hizi zinapatikana wapi? Hizi option utazipata kwenye kampuni ya Paripesa. Kampuni ya Paripesa utayotea hizi option, ziko nyingi sana. Na uzuri wa hii kampuni ni rahisi sana kuibetia kwa sababu una deposit kupitia mitandao yote, uwe na Voda, uwe na Pesa, uwe na Tigo, uwe na Airtel, utadeposit na pia uwe inatoa bonus mpaka 200%. Lakini pia huwa wana bonus za weekend, wana bonus za birthday, lakini pia masoko yao huwa yanaingiliana, nikimaanisha unaweza mechi moja unaweza ukabetia option zaidi ya 5. So jisajili Paripesa, na wakati unajisajili ili upate hizo bonus kwenye first deposit, ili upate bonus mpaka 233,000. Unavojisajili eneo la promo code pale, andika promo code VINA88, VINA88 kwa herufi kubwa. Ukijaza hiyo promo code kwenye hiyo kampuni ya Paripesa, utaweza kuboom mikeka yako kupitia bonus ambayo umeipata kupitia hiyo promo code. Bonus hiyo utaibetia na ukiboom utatoa. Tukutane next time.